Wanaume wenzako umefungwa 36 years. So please, wazazi, vile County Police Commander amesema hapa, let's take care of our children.
As the dollar continued to trample the Kenyan shilling, tea farmers in Kiambu County have decried getting a raw deal in their earnings. The farmers and other key stakeholders in the tea sector from Theta and Ndarugu factories in Gatundu South claim that despite tea being sold in dollars to buyers, they haven't been receiving their pay according to the current exchange rates. Led by Ndarugu Zone Director Gabriel Kagombe, who also doubles as the area member of parliament, the farmers claim that cartels, some of whom don't have a single tea bush in their farms, have infiltrated the tea market and are dipping their hands in the coffers of farmers' earnings.
Ile kiangazi yenye iko yenye ilikuwa ili affect sana factory zetu, kwa sababu kiasi yenye tunachuna ilirudi chini, na wakati ilirudi chini factory haikuweza kupata majani ambayo inafaa ili isiage.
Ni faida kwa mkulima, chai ikianza kulipwa ingie ikinunua dola siende direct kwa bank, ibadilishwe na factory.
Kulingana na vile tunaambiwa mambo ya dola, tunaona ya kwamba hii ni ya kufinyilia mkulima, kwa sababu naona majani mahali pale inaenda kuuzwa, hapo ndipo mshahara mnono unapatwa na wale ambao ni wadosi.
Wakurugenzi wa viwanda vya majani tofauti wachukue jukumu, wafungue akaunti za dola, pesa ilipwe moja kwa moja kutoka kwa mnunuzi wa majani hadi katika akaunti za viwanda tofauti tofauti za dola.
I want to congratulate Tea Board. Kuna ile maneno wamefanya, wameweka regulations, wameweka charge sheet. Kwa hivyo mtu akishikana hiyo majani na kama ile gari ako nayo haijakuwa registered, anaweza pelekwa kotini na akuwe charged.
Embu leaders have urged the national government to intervene by supporting the county government of Embu in its plans to provide enough